Ah, bana.
Mwamba huyo hapa.
Iwaga mchoki.
Nachokaje baba?
Ah, wanangu bana.
Umbea ndo jadi baba.
Yaani nyi waga mchoki je? Mtoka kama
Nachoka iliweje kwa mfano?
Modele
ah?
Ah, kumbe anakuja hadi kuomba hadi modeli rafiki yangu. Yaani hata kututonya ututonyi.
Modela nini?
ya nywele ni kuchukua.
Mimi ndo najua modela ya nywele.
Maana modeli ya nywele huko.
Bana nini?
Naona maandalizi yanaendelea hapo mwanangu. Nyumba geto letu hili mwanangu.
Hamna kitu.
Naona unyama unatengenezwa.
Simamashi mimi.
Maandalizi kama yote. Hivi umemlipa mshikaji shilingi ngapi? Au ndio yetu tusalie mtume?
Sasa modela nataka modeli gani wakati mwenyewe alitafuta huko nikaikosa.
Ile ya hivi.
Aje. Hii.
Inakuja hivi na kuja kwa.
Hivi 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 nani?
Alisema nipeleke mtoto angalie mwenyewe.
Msimu yangu. Hii pele. Mwanangu vipi?
Safi. Hujatuandalia sherehe rafiki yangu.
Hamna kawaida. Msakatonge umemwacha wapi?
Masakatonge huko njiani huko. Unajua tena mimi mbea kama kawaida yangu.
Sawa.
Shina shuti wa wana kabisa. Ine mbolo ine achia nto.
Aha.
Ine achia nto mmoja.
Dada yake mtu huyu hapa sasa.
Hey, dada yake mtu. Wifi mtu, wifi mkubwa.
Wifi mtu. Wifi, kwa nini hatujaweka sherehe?
Eh?
Kwa nini hatujaweka sherehe?
Mambo yamebana kidogo.
Au ndo tunasubiri uzazi tuje tu.
Aha, yani uzazi msijali. Tutakuwa hewani.
Wazee wa Keivani.
Kama kawa. Bana Locha family. Tupo.
Bwana Luucha. Rich kama Rich. Rich Quello.
Sawa.
Mwenye muonekano wake. Eti msanii muonekano.
Sasa ni muonekano bro.
Ndio maana naona watengenezesha nyumba babu.
Tengeneza tu mazingira hata wife akiingia akute mambo yamekaa vizuri.
Ila awali najua lilikuta liko ovyo eti. Timu nzima Alobo Vibes leo tutakuwa hapa leo. Lazima tuchukue umbea wote.
Wewe ni uongo bana.
Au unasemaje?
Uongo.